Nia ya Mungu ni hii. Before you experience the kingdom of God in heaven, you must experience that kingdom on earth. Mwenye ufanya mu experience the kingdom of God on earth ni malaika. They come to inhabit the kingdom that you have already allowed to be created in your midst. Ukijengea Mungu madhabahu, umejenga kwa ufalme. Mungu anakuja kupitia malaika wake. That is why immediately Yakobo kuamka hivi akasema, wa, hii ni nyumba ya Mungu. Why? Kuna malaika. I have seen there is a manifestation of that kingdom. It's here.
Amen.
Kwa hapo soma.
Ndio. Kitabu cha Zekaria mlango wa pili, tuanze mstari wa kwanza. Katika maono mengine nilimuona mtu aliyekuwa na kamba ya kupimia mkononi mwake.
Mtu wa kamba ya kupima atokee mahali tu na akuja na kamba ama futi. Nitumie apostle, kuja nitumie wewe kama mfano. Leo uko smart mtu wangu. We, hebu kuja watu waone. Uka. Na apostle ananona, si ni kweli? Anaanza kufanana baba yake. Praise God. Haya, nataka kumtumia kama mfano. Mtu wa futi yako, futi ndio hii, thank you. Wewe umechelewa, malaika wako wako slow. Haya, sasa wewe anza kupima. Akiendelea kupima, ngoja, we endelea na kazi zako za kupima. Soma.
Katika maono mengine nilimuona mtu aliyekuwa na kamba ya kupimia mkononi mwake.
Katika maono mengine nikamuona mtu alikuwa na kamba ya kupima kwa mikono.
Basi nikamuuliza, unakwenda wapi?
Nikamuuliza, wewe mtu unaenda wapi?
Naye akanijibu, ninakwenda kuupima urefu na upana wa mji wa Yerusalemu.
Akaniambia, ninaenda kupima upana na urefu wa Yerusalemu. Aha.
Yule malaika aliyezungumza nami akawa anamwendea malaika mwingine.
Sasa sikia, nikijibu hiyo swali nilikuwa na malaika.
Ndio.
Malaika mwenye amekuwa amekiniongeleza chapter 1 ndiye bado ako hapa wakati nauliza huyu kijana juu nimesumbuka, mbona unapima? Huyu malaika aongei.
Ndio.
Aongei. Asemi.
Yes.
Are you together?
Yes.
Asemi. Hala form. Praise God.
Amen.
Hebu endelea.
Yule malaika aliyezungumza nami akawa anamwendea malaika mwingine ambaye alikuwa anamjia.
Aha. Sikia. Sasa huyu malaika tulikuwa tunaongea na yeye, Kiswahili kinaweza dilute kidogo, lakini huyu malaika akawa anaenda. Amemaliza kuongea ni kwenda anaenda. So nataka ushuke hapo ukienda. Ukienda hivi. Alafu malaika Ngasha ama malaika chairman, nani mkubwa? Malaika chairman kuja. Hata wewe unakaa umenunuliwa dukani leo bwana. Wewe. Sasa nataka ukuje polepole tu hivyo, ukikuja hivi. Endelea.
Basi huyo malaika aliyezungumza nami akamwambia,
Wewe endelea kupima, wewe endelea kuja, wewe endelea pole pole na wewe endelea kuja.
basi huyo malaika aliyezungumza nami akamwambia huyo mwenzake.
Sasa wakakutana malaika wawili.
Ndio.
Lakini uangalie kuna malaika jitu na kuna malaika, tumeelewana?
Ndio.
Kuna malaika jitu na malaika. Sasa walipokutana hata hakuna salamu.
Yes. Ndio.
Hakuna salamu. Huyu malaika akasema aje? Soma.
Kimbia
Akamwambia, we kimbia
ukamwambia yule kijana kwamba si lazima mji wa Yerusalemu uwe na kuta,
uende uambie ule kijana, sio lazima mji wa Yerusalemu uwe na kuta, la sivyo
la sivyo hapatakuwa na nafasi ya kuwatosha wakazi wake
hakutakuwa na nafasi ya kutosha wakaazi
wengi na mifugo itakayokuwa ndani yake.
na ile mifugo yenye nimekuja kuleta kwa huu mji.
Ndio.
Swali ni, ngoja usipige makofi, ngoja. Ngoja. Nataka usimame tu hapo. Rudi hapa. Mpimaji enda pale.
Ndio.
Malaika mkubwa rudi hapo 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 hapo. Angalieni maneno. Wakati mimi nahangaika, huyu anapima kwa nini?
Ndio.
Niko na malaika na ako tu sawa nikipimwa.
Yes.
Are you together? Ako tu sawa na nikupimwa ninapimwa.
Ndio.
Nawekewa limitation, ako tu sawa.
Ndio.
Sema nimekataa malaika kuwa sawa nikiwa nazikwa.
Nimekataa. Malaika ikiwa nazikwa.
Akileta niki? Mwenye aliongea ni nani? Pana. Ni Zakaria anajitetea.
Ndio.
Ni anauliza, na wewe unafanya nini? Kijana anamjibu, anamwambia mimi nimekuja kupima huu mji nione urefu na upana wa huu mji.
Ndio.
Na malaika anasikia nikiuliza, lakini anaamua kwenda.
Ndio.
Ni wa nini? Hata wewe jiulize ni wa nini? Anaacha ninapimwa, aongei. Sasa akienda ndiye akakutana na malaika sasa mwenyewe.
Yes.
Najua wengine mko na huu malaika wa ndoto. Ngoja. Terera wewe. Unaona vile wa ndoto wako na kierere. Mko chapter 1 alikuwa malaika wa ndoto na ni akaleta ndoto ndefu sana hapo chapter 1. Akapiga paro brrr, akaongea lakini hasaidii. Sasa akatoka akienda. Akienda ndiye alikutana sasa na malaika wa kutimiza. Together.
Ndio.
Huyu ni wa mamlaka. Ndiye akamwambia we, hata hakuna salamu.
Yes. Ndio.
Anamwambia we, kimbia uambie ule kijana run.
Yes.
Niliwaambia mamlaka wako na rank, malaika wako na rank.
Yes. Yes.
Huyu anaamurisha yule ni kama kihi. Mbia we, tengera, kimbia uende uambie ule kijana aache kupima Yerusalemu.
Ndio. Yes.
Mbona umeacha pastor anapimwa na umwambii?
Ndio. Aha.
Ngoja. Ngoja, wengine anadhania tumetoka kwa Biblia, tuko kwa Biblia katikati. Katikati. Malaika walikuja watatu. Watatu wakaingia kwa Abraham.
Ndio. Abraham. Yes.
Wakakula, wakakunywa, wakaamka, wakaenda. Wakienda, yule alikuwa mkubwa wao.
Yes.
Ni aliwageukia akawaambia, na nyinyi kaimohanaga atia? Munaenda kuangamiza, mumekula nyama ya huyu mzee na hamumwambii kule munaenda.
Yes.
Wakasema huyu jamaa amekuwa rafiki juu tumekula vitu zake.
Yes.
Lazima tumwambie kule tunaenda. Si wote watatu waliongea, ni mmoja alisema. Kwa hivyo mbona hao wawili hawaoni kuna makosa ya kukula kwa mtu na ukose kumbariki? Sijui kama unashika hii maneno. Ni vibaya sana ukule kwa mtu na ukose kufanya nini? Ambia Wakikuyu, sema Wakikuyu, ni makosa sana kutembea kwa boma ya mtu ukule na ukunywe na hujabeba shopping. Hebu geukia mwenzako mwambie unaendaka kwa watu aje? Unaenda umesimama hivi kama pepo ya kuua. Actually after umetoka kwa hiyo boma, pepo ya ufukara inatembea. Shopping after umekula na tumbo hii ingine imebaki inaoza. Ni nini? Ukienda kwa mtu jiulize hata we kama hawa malaika, ama uko na hawa malaika wawili wanakula na hawataki, wanakula wanaenda. Mmoja wao mkubwa kama huyu ndiye anawaambia we, munaenda hata kama hamuambii huyu mtu, angalau munaenda kufanya nini? Umeelewa kitu ninasema? So mbona uko na malaika wa mandoto mingi zenye hazitimiagi?
Yes.
Hazitimii.
Ndio.
Unaona anakuja tu anakwambia we, na ujue utakufa kesho. Anatoka anaenda. Mwingine anakuja ajali. Mwingine anakuja. Hiyo ndio manabii wa barabara. Anakutana na wewe anakwambia na wewe ndoa yako itavunjika. Akwambii utafanya nini isivunjike. Anakuacha tu hapo. Buko ukiwa mwenzako mwambie unabii ya malaika fake.
Unabii malaika.
Sitaki.
Taki.
Malaika moja akusaidii, ni kukwambiaga tu porojo. Haya, kwa mnashika kama mambo nawaambia. Si huyu ni malaika? Si anaona kukipimwa. Na anaenda tu. Sasa akakutana na malaika wa fresh instructions.
Yes.
Fresh
Instructions.
Akamwambia kimbia, uambie ule kijana asipime huu mji tena.
Yes. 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 Yes.
Akasema kwa sababu si, nataka tusome pamoja, lakini nataka kukueleza
Yes. Ndio.
ushike vile inakaa before tuisome. Huyu akamwambia Kwa sababu mimi nimetumwa.
Ndio.
Ni mimi nitakuwa ukuta wa Yerusalemu.
Yes.
Mimi ndio nitaamua watapanuka kiasi gani.
Yes.
Sio yule kijana.
Ndio.
Na si Mungu.
Ndio.
Sio Mungu, sio yule kijana, ni mimi malaika nimetumwa.
Ndio.
Mimi ndio nitakuwa ukuta. Nikitaka wapanuke east, watapanuka east. West watapanuka. Mimi ndio nimekuja kwambia na kile nimekusudia, anamwambia na mapema, what I have intended to do. Nataka kujaza huu mji watu na nataka kujaza mifugo kwa huu mji.
Ndio. Ndio.
Nani anafanya hiyo kazi?
Malaika.
Are you together?
Yes.
Kama malaika wako ni fake, pokea wa Jesus Winner. Anasema hivi, nataka mpanuke mpaka kwa barabara.
Yes. Yes.
Nataka mpanuke mpaka huko.
Yes.
Nataka mpanuke mpaka huko.
Yes.
Na anasema na ni mimi nitatimiza hiyo maneno.
Ndio.
Ah. Unajua, unaweza kuja ukutane na mtu uone yako na kamaono kadogo. Uingie kwa duka yake umwambie, wewe nimeona ufikirii. Mimi natangaza kwa malaika niko na yeye. Hii kazi ipanuke pande zote, pande zote, pande zote, utaelewa baadaye.
Ndio.
Hii nimefunza inakaa ngumu.
Hapana.
And I lifted my eyes. Let me read for myself. Sikiza. Nasoma English Standard Version, ESV. And I lifted my eyes and saw, and behold, a man with a measuring line in his hand. Then I said, I, Zechariah, said, where are you going? And he said to me, to measure Jerusalem, to see what is its width and its length. And behold, the angel who talked with me came forward. And another angel came forward to meet him and said to him, run, say to that young man, Jerusalem shall be inhabited as villages without walls, because of the multitude of the people and livestock in it. And I, who is the I?
The angel.
I, okay?
Yes.
I will be to her a wall of fire all around. Amen.
Amen.
So nani anasema atakuwa ukuta?
Malaika.
Haya, anasema declares the Lord, and I will be the glory in her midst. Mimi malaika ndio nitakuwa utukufu wa huu mji.
Ndio.
Kama uko na malaika kopro, utukufu wa maisha yako ni kopro.
Ndio.
Sasa imagine utukufu wa maisha yako ni huyu malaika mfupi, aongei, akufichulii, hakanyi maadui. That is your glory. Hiyo ndio tofauti kati ya Wakristo. Tumeokoka wokovu the same. Tumeokolewa na Mungu mmoja, damu moja ya Yesu, but maisha yetu ni tofauti. Malaika wako na mwenzako wanakuagi wanafanana. Sasa ikiwa wako ni huyu, alafu akuje akwambie na mimi ndio nitakuwa utukufu wako, haoni, asikii, anajuaga after umezikwa ndio anakuja kusema kanisani, muombee fulani sana, roho ya kifo imetupwa kwake. Ninaeleweka? Praise God. Akasema mimi ndio nitakuwa ukuta na mimi ndio nitakuwa utukufu kwa huo mji. Akaendelea akasema verse 6. Up, up. Ni watu anaambia. Anaitana anasema torokeni kutoka kaskazini. Nataka muone kazi ya malaika. Anasema watu wa huu mji ambao wanafaa kuwa hapa ndio wajaze. Anasimama anawaita kwa anga. Anasema watu wa kaskazini anzeni kuja. Watu wa mashariki anzeni kuja. Kuna malaika anasimama kwa hii madhabahu anaanza kusema watu wa kufanya mpanuke pande hii anzeni kuja. Watu wa kufanya mwende pande hii anzeni kuja.
Yes.
Mafinansia wa madhabahu anzeni kuja.
Yes. Amen.
Umenielewa?
Ndio.
I continue to read. Anasema for I have spread you abroad as four winds of the heavens, declares the Lord. Up, escape to Zion, you dwell with the daughter of Babylon, for thus says the Lord of hosts.
After his glory sent me to the nations who plundered you, for he who touches you touches the apple of his eye. Behold, I, mwenye anaongea ni malaika, I will shake my hand over them, and they shall become plunder for those who served them. Then you will know that the Lord of hosts has sent me. Huyu malaika anasema hivi, nimetumwa kazi, nipige wale wamekuwa wakiwapiga, ndio mjue ni Mungu alinituma. Nimetumwa nihakikishe wale walitawanywa wamerudishwa, ndio mjue ni Mungu amenituma. Malaika anasema nimetumwa nikuwe ukuta wa huu mji na niwe ni mimi utukufu wa huu mji. Kwa hivyo enda uambie kijana asipime, mimi ndio nitaamua watapanuka pande gani, wataenda pande gani. Umeelewa malaika ni kina nani sasa? Nimeeleweka? Praise God. Sasa after that huyu malaika ameenda amesema na amemaliza kusema amereplaciwa. Ninaombea watu hapa leo, Mungu akureplacie. Kama uko na mwenye akusaidiagi, replaciwa, patiwa wa mamlaka ya juu, patiwa malaika wa madhabahu akushughulikie. Sasa huyo akaenda kukaa, lakini ni malaika mzuri, ni vile hakuwa anajua mambo mengi. Sasa kukakuja malaika mwenye hata we ulishafukuzwa, hakuna kupimwa. Sasa chairman, nataka ufanye mikono hivi, huko ufanyie watu hivi. Sasa huyo akawa ni yeye malaika anatawala. Mwingine aliniuliza, Pastor, mtu anaweza badilishiwa malaika? Kuna mtu aliniuliza hivyo, Pastor, unaweza badilishiwa malaika? Hapa ni nini ilifanyika? Yule alikuwa hakuwa anajua, kukakuja mwenye anajua. Mimi nasema hivi, badilishiweni malaika. Pewa malaika wa madhabahu awe anakusaidia. Wengine mlipitia kwa watumishi wameanguka, akakuitishia malaika wake wa usherati. Leo huyo aende. Pokea malaika wa madhabahu akutetee. Pokea malaika wa madhabahu akupiganie. Akasema from today mimi ndio nitakuwa utukufu wa huu mji. Chema, nataka tu wewe ukuagi shy, nataka tu tembee tembee ukikagua sasa territory yako. Anatembea akikagua territory yake. Anakuja anakuta kunahitajika kondoo ziongezeke. Akienda hivyo na mimi nipitie hapa. Nisema kuna malaika wa madhabahu anatembeaga akiangalia, anaenda akiangalia, anataka kutimiza ahadi ya Bwana, anakuwaga ndio utukufu.
Yes. Yes, yes. Yes.
Pokea malaika wa utukufu, anatembeaga akiangalia, amepatiwa assignment ya kujaza utukufu.
Napokea. Yes. Ndio. Yes.
And I will be the glory in that city.
Yes. Amen.
Kuna malaika anaingia kwa nyumba zenu, anaamua uhame, anaingia anaamua, anahitaji milionea kanisani, anasema chukua, enda ufanyie Mungu kazi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kazi.
Kaa chini. Kaa chini. Huyu wa kwanza hakuwa utukufu, alikuwa maono na ndoto.
Yes.
Malaika ameenda kukaa, ni sawa. Ni sawa tu. Wacha mimi nikue. Soma hiyo statement Ken. Nitakuwa nini?
Mwenyezi Mungu asema kuwa yeye mwenyewe atakuwa ukuta wa moto.
Aha. Hiyo Kiswahili ndio sikutaka isomwe. Juu mwenye alitafsiri hiyo Kiswahili alimiss the point. Ukisoma Kizungu inasema hivi. And I. Sema I. Ni malaika anaambia ule malaika mdogo. Anamwambia msipime huu mji, mimi ndio nitakuwa utukufu wao. Nimetumwa kuhakikisha huu mji umepanuka.
Yes.
So from today, ambie huyo kijana amefutwa kazi. Na hata wewe juu huko unaona umefutwa kazi. Wewe rudi mbinguni, wacha niendelee. Are you together?
Yes.
Gabrieli akakuja kuleta majibu, akashikwa. Mikaeli akakuja kukagua, ulishikwa kwa nini?
Ndio.
Akakuta ni vita imemlemea. Akamwambia hii vita wewe peleka ripoti, niachie vita.
Yes.
Umeona malaika vile wana change ndio wasaidiane. Mwingine anakuja anasema wewe juu hujapewa ufunuo, wewe ndoto yako ilikuwa ya jana imeisha. Shui. Jesus Winner Rongai saa hii si last year January.
Yes.
Saa hii tuko kiwango kingine.
Yes.
So nimetumwa kukuambia sasa kutoka leo hawa watu kuna utukufu mwingine wanafaa kuingia.
Ndio. Yes.
Wewe rudi mbinguni, niachie kuwainua, niachie kuwapanua, niachie kuwabariki, nitakuwa utukufu wao.
Yes. Oh yes. Ndio. Yes. Yes.
Si kama mnanielewa?
Ndio.
Baba, kuna watu unataka kuinua hapa.
Ndio.
Wapokee huyo malaika sasa.
Pokea.
Wapokee huyo malaika leo.
Napokea.
Wapokee huyo malaika wa madhabahu.
Pokea.
Wapokee huyo malaika wa kiwango kingine. Malaika wa another level.
Yes.
I will be the glory.
Yes.
Mimi ndio nitakuwa utukufu wao.
Ndio.
Soma. Yaani usiweke Bible chini, lakini nataka usome a different version.
Kwa maana mimi sema nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Nani atakuwa utukufu?
Malaika.
Mkikosana na yeye unaparara. Una? Juu yeye ndiye anatukuza, anaamuaga atainua nani, ataacha nani.
Ndio.
Anakagua. Najua pastor fulani fulani anaongea mbaya, lakini akikuja kanisani ni malaika.
Yes.
Kwa hivyo huyo hata umuombee sitambariki. Why? Nilitumwa kubariki. Nyinyi lieni mbinguni, lakini ukweli ni huu. Mimi malaika mwenye nimetumwa hapo ni mimi nabariki. Mtu akikosea, Mungu alisema hivi, Cyrus, na wapeeni malaika. Huyo malaika chunga, msimkosee, ni yeye atawafikisha. Mkimkosea hata we Musa utafika. Musa alifika. Kwa nini alikosea nani? Juu malaika alimwambia wekelea fimbo, na yeye akafanya nini? Kitu kadogo tu. Akawekelea akagonga. Lakini Mungu hakukosana na Musa. Mungu alikuwa anapenda Musa, na hata wakati Yesu alikuwa anapitia mambo, mwenye alitokea Yesu kumtia moyo alikuwa nani? Musa. So hakukuwa shida kati ya Musa na Mungu. Nilieleza watu siku ya Tuesday na Wednesday. Unaweza kuwa uko na uhusiano na Mungu ndio, lakini mumekosana na malaika wako. Haya. Praise God. Unakosana tu na malaika, huyo malaika ni yeye ametumwa kubariki. So Mungu anaonya Musa mapema. Usifikiri utakosea huyo malaika alafu ukuje kuniomba. Huyo malaika ni yeye atatimiza, so tembea na yeye vizuri. Sasa nitawafundisha siku nyingine juu naona time haitakubali. Ni nini ukosea malaika na jinsi ya kukaa na malaika. Praise God. Ama nifunze kidogo, mtaruhusu? Tuendelee. Ken, umemaliza kusoma?
Haya, haya, haya. Kimbieni nchi ya kaskazini, asema Bwana, kwa maana mimi nimewatawanya nyinyi kama pepo nne za mbinguni, asema Bwana.
Aha.
Haya, ee Sayuni, jiponye wewe ukaae pamoja na binti Babeli.
Endelea.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka nyinyi, maana yeye awaguzaye nyinyi
Amesema ili nifanye nini? Ili nitafute. Rudia ili.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka nyinyi, maana yeye awagusaye nyinyi aiguza mboni ya jicho lake.
Goja. There is something you're missing with your version. That version nunua Bible ingine. Sikia. Malaika akasema hivi. Ndio niende nitafute utukufu wenu wenye uliibiwa. Mungu amenituma niende kwa wale waliwapora. You're not getting this. Kuna watu hawatalala leo na si wewe. Juu malaika wa madhabahu ataenda kutafuta utukufu ulipotelea wapi. Akasema hivi, Jehova amenituma, akasema ili niweze kwenda kutafuta utukufu uliopotea.
Ndio.
Amenituma kwa wale waliwapora, niende nikawapore.
Yes.
Soma.
Hakika amewaguza nyinyi, anayewaguza nyinyi anaguza mboni ya jicho langu. Naam, nitachukua hatua dhidi yao hao waliowatekeni nyara. Na
Sikia. Hii maneno mumeishi kufikiria ni Mungu alikuwa anasema that nyinyi ni mboni ya jicho langu.
yes.
Hapana, ni malaika anasema.
Ndio.
Akasema hivi, ile assignment nimepewa, mtu atawaguza tena ni kama aniguze mboni ya jicho langu.
Yes. Mboni ya jicho langu. Yes.
Si Mungu.
Mimi nataka huyu malaika Mungu, mimi nataka huyu. Huyu malaika wa hapo ni mzuri.
Yes.
Anasema hivi, ile kazi nimepewa ni nihakikishe wale waliwapora, nimeendea huo utukufu waliwapora.
Yes. Ndio.
Akasema hakika yule atawaguza ni the same na kuguza mboni ya jicho langu.
Yes.
Ni malaika anasema
Ndio. Ndio.
vile ninaweza linda mboni ya jicho langu ndivyo nitawalinda.
Amen.
Imagine huyu malaika anaapa aje? Anasema mimi malaika, kwa kuwa Mungu amenituma kuhakikisha mumepiganiwa, yule atawaguza tena.
Yes. Yes.
Huyu malaika anaamua atawapigania. Nasema leo malaika wa Jesus Winner kiwango kipya anatangaza yule aliiba utukufu wako atakimbizana na yeye.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Those who plundered you, ataendea huo utukufu kwa mikono yao.
Amen.
Kasema na yule ambaye atawaguza tena. Kwa hivyo kuna watu mmekuwa mnaguzwa na hamkuwa na mtetezi.
Ndio.
Kasema huyu alikuwa hapa mnapimwa asemi. Lakini mimi nimekuja kutoka saa hii hamtakuwa mnapimwa kama nimenyamaza. Sema nitakuwa nakomesha wale wanawapima. Nitakuwa ninakimbizana na wale ambao wanaiba utukufu.
Yes.
Hii kanisa imeshika kile anasema. Malaika anasema mimi juu ndio nimetumwa.
Ndio. Yes.
Yule mwingine amefutwa kazi.
Ndio.
Anasema sasa juu nimekuja, wale wote walikuwa wamewapora, nimetumwa kwenda kwao nichukue utukufu. Ndio inasema kuufuata ule utukufu ambao walikuwa wameuchukua.
Ndio.
Alafu akasema from today, sema kutoka leo, yule ananiguza ni the same na kuguza mboni ya jicho la malaika wangu.
Kutoka leo yule ananigusa ni the same kugusa mboni ya jicho la malaika wangu. Aha.
Umenipata?
Ndio.
These scriptures are very hard to understand not unless the Holy Spirit reveals to you what is written there. Ni malaika anasema from today, vile nalinda mboni ya jicho langu ndio nitawalinda.
Amen.
Anaapa kuwalinda. There is another one I want us to read quickly, but tuendelee ndio tumalize hii.
Yes.
Endelea.
Naam.
Aha.
Nitachukua hatua dhidi yao
Nani atachukua hatua?
malaika.
Kama uko na malaika muoga? Ha? Ha? Hujaiona kuna mtu unachokoza hivi unapigwa hiyo siku mpaka unaenda kumuomba, kumwambia sorry? Na kuna wengine hata ukiwakosea, hata uwakosee, analia na hakuna kitu inafanyika. Jiulize huko na nani? Kuna mtetezi. Jiuliza mwenzako huko na mtetezi.
Kuna mtoto.
Anakwambia aje? Nione kama anashika neno. Anakwambia aje wanaume? Ako na mtetezi. Mtetezi wa mtu ni malaika wake.
Amen.
So huyu malaika anasema mtu akiwaguza ni the same na kuniguza mboni ya jicho langu.
Yes.
Are we together?
Ndio.
Endelea kusoma.
Nitachukua hatua dhidi yao hao waliowatekeni nyara, nao watatekwa nyara na wale waliowafanya watumwa wao.
Aha. Aha. Aha.
Hapo ndipo mtakapojua kuwa Mwenyezi Mungu wa majeshi ndiye aliyenituma.
So umeona ni nani anaongea kuhusu mboni ya jicho lake?
Ndio.
Ni huyu malaika anasema, na ni yeye anasema nitasababisha wale waliwateka nyara waanze kutekwa nyara na wenye wameteka.
Yes.
Ni kama kusema nitafanya wale wamewaroga waanze kurogwa na wale waliroga. Umenipata? Umenielewa? So akasema na nitafanya hivyo ndio mjue ni Mungu alinituma katikati yenu.
Ndio.
Mungu ametupea malaika katikati yetu ndio atupiganie. Tulianza kwa kusema hivi, mtu yeyote ambaye amefanya Mungu kuwa kimbilio lake, Mungu hutuma malaika wake kwao.
Yes.
Kama mumeamua Mungu ni yeye atawatetea, basi anawapeaga malaika. Nikatoka hapo nikakuja kwa huyo malaika ametumwa.
Ndio.
Kazi yake ndio gani? Praise God.
Amen.
Ndio hiyo ya kutetea watu, kupigania watu, kubariki watu na kuinua.
Ndio. Yes.
Finish reading and then I will conclude with this.
Mwenyezi Mungu asema hivi, enyi watu wa Sioni, imbeni na kufurahi kwa kuwa ninakuja kukaa kati yenu.
Yeah. Mungu atatoka mbinguni akuja kukaa na sisi.
Ana.
Na hii ndio maana muogope sana. Tuogope sana. Si Mungu atakuja kukaa na sisi.
Yes.
Mungu aliambia Musa, aliambia Daudi, Akamwambia mimi hakuna mahali mnaweza jenga nitoshee. Are we together?
Yes.
Mwenye anaongea hapa ni malaika. Anasema enyi watu wa Jesus Winner Rongai, imbeni na mshangilie.
Yes.
Siweke kashangwe hapo.
Yes.
Siweke shangwe.
Yeah.
Kwa nini? Mumeshangilia kwa nini? Soma kwa nini?
Kwa kuwa ninakuja na kukaa kati yenu.
Kwa kuwa ninakuja, kwa kuwa ninakuja, nimetumwa nisikae mbinguni tena, nimetumwa nikuje nikae katikati yenu.
Yes. Oh yes. Ndio. Yes. Oh yes.
So chungeni vile mnatembea, chungeni vile mnafanya.
Yes. Yes.
Nimetumwa niwe ninakaa katikati yenu.
Yes.
Wewe unakuja kanisani ya unioni, lakini niko hapo, nimetumwa nikae katikati yenu.
Yes.
Kuna malaika ametumwa katikati yetu.
Yes.
Hiyo ndio kazi ya malaika.
Amen.
Malaika huleta mbingu mahali mko. Usipojua kuinteract na yeye, utabaki hapo ukiomba mbinguni.
Ndio.
Yesu alisema, what have I come to do about the kingdom? Alisema aje? Alipokuja alisema, and now the kingdom is, thank you. Mwinjilisti ameshika. Yesu alisema, I came to bring the kingdom of God. Where? Nia ya Mungu ni hii. Before you experience the kingdom of God in heaven, you must experience that kingdom on earth. Mwenye ufanya mu experience the kingdom of God on earth ni malaika. They come to inhabit the kingdom that you have already allowed to be created in your midst. Ukijengea Mungu madhabahu, umejenga kwa ufalme. Mungu anakuja kupitia malaika wake. That is why immediately Yakobo kuamka hivi akasema, wa, hii ni nyumba ya Mungu. Why? Kuna malaika. I have seen there is a manifestation of that kingdom. It's here. Imeeleweka? Kwani mumeshangaa? Mnangoja mambo mengi mbinguni. Mbinguni tunaenda retirement. Time ni hii hapa saa hii. Tell your neighbor time ni saa hii. Kuolewa ni saa hii. Kuoa ni saa hii. Kufungua maduka ni saa hii. Mbinguni ni kufloat. Tembeaga tu hivi na mabawa. Maisha ni hapa. Are we together? I know what I'm telling you. If you don't experience the kingdom of God here, chances are you will not experience it there. Why? Because Jesus brought it to you for you to have a taste, and then you go to the real. So if you don't taste it here, kama hamuinteract na malaika hapa, mbinguni utaielewa aje? My friend, kama mbinguni tunatembelea juu ya dhahabu, kama hujaizitembelea hapa, si utaiba mbinguni? Hebu sema malaika wangu, nionjeshe ufalme hapa saa hii.
Malaika wangu, nionjeshe ufalme hapa saa hii.
Taste the kingdom here. Taste the power of God here. Experience the graces of God here. That is how it goes. Na ndio malaika akasema from today, watu wa Jesus Winner Rongai shangilieni. Sasa hata hiyo inawalemea. Hakuna, mimi ningekuwa malaika siwezi kupokea shangwe kama hizo. 1 2 go, shangilia. Kwa nini?
Yes.
Kwa nini? Hebu uliza mwenzako umeshangilia kwa nini?
Ninakuja na kukaa kati yenu.
Ninakuja na sasa niwe ninakaa. Nilete ufalme kwenu, niwe ninakaa na nyinyi.
Yes. Ndio.
Are you together?
Yes.
Niwe nakaa. Ndio maana malaika juu amekaa na Paulo anamwambia, Hero, hawezi kufia hapa. Mimi niko hapa kuhakikisha hata hii maji haiwezi kukuua.
Ndio.
Niko hapa kukufikisha.
Yes.
Why? A resident angel. Malaika wa kukaa na yeye.
Ndio.
Sasa wengine hapa nyumba yako imejaa pornography, malaika hawezi kaa. Nyumba yako imejaa rege za bangi, hawezi kaa.
Kuna mazingira ya malaika. Saa ingine unaweka worship kwa nyumba, unasikia hii nyumba siko peke yangu, mpaka unakaa ukienda kuconfirm nani huyo amepita, ni aje nimesikia dhidhi. Kumbe umeweka worship kwa hiyo nyumba, malaika wanafurahia. Wanasema I am a resident here. Wengine nyumba yao imejaa mapepo, maroho zinakaa zikikumonita. Kuna watu mko hapa, unalala kwa kitanda jioni, unajikuta sitting room asubuhi bila nguo, vile ulifika ujui, mapepo zimejaa kwa nyumba. I'm inviting you. Upokee malaika wa madhabahu.
Amen.
Anasema nitakuwa ninakaa na nyinyi.
Yes.
Natembea Rimpa, natembea Nkoroi. Asubuhi ikienda kufika nishamalizana na watu wa Kware, na nikawahamisha. Nishamalizana na wao. Tukienda enda hivi. Sikia. Malaika anasema, Karisi, kazi yangu ni kukaa na nyinyi.
Ndio. Ndio.
Ndio hii mambo mnaombaga mbinguni mbali itakuwa rahisi sana kutimia juu tuko na nyinyi.
Amen.
Ukishajua kukaa.
Ndio.
Soma Ken, watu wanadhani ni zangu naongea.
Imbeni na kufurahi kwa kuwa ninakuja na kukaa kati yenu.
Imbeni na kufurahi. Aha.
Mataifa mengi yatajiunga nami.
Aha. Sasa itabidi mataifa mengi yajiunge na nyinyi.
Yes.
Unajua kuna vile unatembea na malaika mpaka watu wanaanza kutamani. Wanaanza kusema, wacha tufunge yetu tukuje yenu. Wacha niatoke hapa, wacha nikae na wewe.
Yes.
Endelea. Yani it means utakuwa na mambo attractive.
Yes.
Soma.
Mataifa mengi yatajiunga nami, nao watakuwa watu wangu, nami nitakaa kati yenu.
Aha. Aha. Aha.
Mambo hayo yatakapotukia, ndipo mtakapojua kuwa Mwenyezi Mungu wa majeshi ndiye aliyenituma kwenu.
Aha. There is a statement I want us to investigate. The last two verses umesoma, the last two statements. Imesema hivi: watu wengi, mataifa mengi watajiunga na nyinyi, watafanyika watu wa nani?
Yes. Yes. Watu wangu.
Amshiki, watafanyika wa nani?
Malaika.
Wangu nani? Nani anasema watafanyika wangu?
Malaika. Malaika.
So swali langu ni, wewe ni wa malaika mgani? Haulizi mtu juu unaogopa akuulize. Juu hata wewe haujui. Uko na wa Mokorino, uko na wa nani, uko na wa Musau, Kiserian. Sasa haijulikani. The reason why nikiomba hapa unasikiaga nikisema malaika wa Jesus Winner, si ati tunamwabudu, hapana, huyo ndiye tumepewa. Kwa malaika wa kanisa la Thyatira, hao nao wanafaa kuwa wanasema, malaika wa Thyatira, kuja utusaidie.
Yes.
Juu wale ambao wameweka mkataba na Mungu, Mungu hutuma malaika kati yao.
Ndio. Amen.
Maliza. We just have one more to read, the rest later. Soma.
Mambo haya yatakapotukia,
Haya mambo wakati haya mambo yatakamilika.
ndipo mtakapojua kuwa Mwenyezi Mungu wa majeshi ndiye aliyenituma kwenu.
Aha.
Watu wa Yuda watakapokuwa tena mali ya pekee ya Mwenyezi Mungu.
Huyu malaika anasema nimetumwa mpaka nihakikishe mumedhibitika mkafanyika taifa. Nimetumwa nihakikishe mumejengeka mpaka mkawa taifa complete. Na ikifanyika ndio mtajua kumbe Mungu alikuwa ametuma malaika katikati yetu. Nimesema hivi, Mungu akitaka kukuinua anakupeaga malaika wa kukuinua.
Amen.
Naye huyo malaika atasema hivi, na ile wakati nitahakikisha nimekutimizia ndoa, nimekutimizia magari, nimekutimizia manyumba, nimekutimizia kwenda ng'ambo, ndio utajua Mungu alikuwa amenituma kwako.
Yes.
So malaika wako ni yeye uhakikishe imetimia.
Amen.
Are you together?
Yes.
Malaika wako ndio uhakikisha imefanyika. Ndio anasema wakati nitathibitisha Yuda, ndio mtajua ni Mungu alikuwa amenituma kwenu.
Ndio. Amen.
Endelea.
Watu wa Yuda watakapokuwa tena mali ya pekee ya Mwenyezi Mungu katika nchi takatifu, na mji wa Yerusalemu utakuwa tena mji wake aliyouchagua. Enyi wanadamu wote, nyamazeni mbele ya Mwenyezi Mungu, maana yeye anakuja kutoka makao yake matakatifu.
Aha. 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 Thank you. Malaika akamaliza kusema assignment yake ni gani. Now, this in summary ndio ilikuwa assignment ya huyo malaika. Hii ni summary tu. One, alikuwa ametumwa kuhakikisha Limitations zote zilikuwa zimewekewa Jerusalem zimetolewa. Ndiyo kitu ya kwanza alikuja akakataza ule kijana mwenye alikuwa anawapima. Praise God. Number 2, akasema to fill the city with people and livestock. Jukumu la kujaza utukufu wa vitu vinaonekana ni la malaika. Kwa hivyo ukiomba muitishage vitu. Ukiomba unamuitisha. Sasa mumejamu. Mumenyamaza. Ukiomba mwambiage, na wewe malaika wa Jesus Winner, ninakuoshea kanisa, ninakutumikia, ninatoa mali yangu, nataka unifanyie hii, juu amepewa jukumu. Fill the city with people and livestock. 3, to be a wall of fire around God's people. Awe ukuta wa moto. Number 4 ama 5. To be the glory in the midst of the people of God. To go and punish the nations that plundered them. And finally, to dwell in their midst. Vile tu malaika alikuwa anatembea na Waisraeli jangwani, ilikuwa mfano ndio tuelewe leo. Siku zote awe anawafunika. What does this mean to us? Ukiwa mshirika wa madhabahu fulani, malaika wa hiyo madhabahu, nisikie niangalie umeandika ya kutosha. Ukiwa mshirika wa madhabahu fulani, malaika wa hiyo madhabahu ni yeye ako na hii jukumu zote 5 6 tumeandika. Ni yeye ako na jukumu la kukulinda, ni yeye ako na jukumu la kukupanua, ni yeye ako na jukumu la kukupigania, ni yeye ako na jukumu la kukutukuza. All those things ni malaika wa mahali ambapo unakimbilia Mungu. Isaiah chapter 62 verse 6. Verse 6 as we conclude.
Amen. Juu ya kuta zako, e Yerusalemu, nimeweka walinzi. Usiku na mchana kamwe hawatakaa kimya. Enyi mnaokumbusha Mwenyezi Mungu ahadi yake, msikae kimya. Msimpe hata nafasi ya kupumzika mpaka atakapo usimika mji wa Yerusalemu.
Nataka watumishi wanne haraka haraka. Nataka usome hiyo neno na mimi. Just read it together with me. I have posted watchmen on your walls, Jerusalem. Mwenye anaongea si malaika, ni Mungu anaongea na mtumishi wake Isaiah. Anawaambia, nimewawekea malaika. I have posted angels to watch over Jerusalem. Angel number 1, number 2, 3, 4, they are watching over Jerusalem. Hapo chini ndio nataka twende polepole kwa Biblia ya Kizungu, achana na hiyo ya Kiswahili. They will never be silent. Wameamrishwa wasiwahi tulia. Sikia, wameamrishwa, wewe malaika nimekuweka hapo, usije ukanyamaza. Na wewe usiwahi nyamaza. Na wewe nimewaweka kwa sababu ya hawa watu wangu wa Yerusalemu. Msiwahi nyamaza. Endelea. Next inasema
Ianze mstari wa 6. I have posted watchmen on your walls, Jerusalem. They will never be silent day or night. You who call on the Lord.
Ngoja. Nyinyi muitao nani? Nataka tu ushers kama wanne hapa, mpige magoti hapa. Hata waimbaji nataka mkimbie, waimbaji wale wako wepesi wepesi hapo, kimbie. Enyi mlio na jukumu la kumuita Mungu, msiwahi nyamaza.
Yes.
Umeshika? Naenda polepole ushike.
Ndio.
Soma hiyo part.
You who call on the Lord,
Nyinyi ambao huwa mnaita Mungu,
give yourselves no rest,
msipumzike.
and give him no rest till he establishes
Ngoja. Na msipatie huyu malaika pumziko mpaka athibitishe.
Jerusalem.
Usipatie malaika wako pumziko mpaka athibitishe.
Yes.
Danieli alipoomba ya kwanza, Gabrieli alitumwa kufika. Danieli akaamua sikuli,
Yes.
nitaitana mpaka mbinguni ijulikane hujanifanyia kile Mungu alisema. Hii kanisa inaelewa kile anasema.
Sema nitaomba, nitatafuta Mungu, nitatolea Mungu dhabihu, nitafunga mpaka ajue yule malaika alituma hakufanya.
Nitaomba, nitatafuta Mungu, nitatolea Mungu dhabihu, nitafunga mpaka ajue yule malaika alituma hakufa.
Kwa hivyo, na Mungu akasema hata nirudia. Kwa hivyo labda ajifiche huko, leo atajificha, lakini hata nirudia kama hajatimiza kile nilisema. So Mungu anaapa kiapo juu ya Yerusalemu. Nasema I have posted watchmen. Na nyinyi waombaji muitao Mungu msinyamaze. Lakini hata mnaponiita msipatie huyo malaika pumziko. Juu ni yeye anafaa kuwadhibitisha. Wengine unaomba siku mbili unasema siombi tena. Malaika wako anapiga makofi anasema bas, holiday. Sasa tukakule kwa Ibrahimu. Ameacha kuomba, tukakuleni kwa Ibrahimu. Na tukatembelee marafiki. Unajua pia malaika akuje akute mwingine mwenye anaenda assignment rahisi. Alamu ile yangu ni ya kupigwa na kupigana na malaika wa pasia. Alamu hapana. Huyu kule anaenda kuna chinjwa. Twende huku. Na wewe juu uombi unaachwa hapo. Unajua nimewaacha hapo mkipiga magoti ndio muone how long we should pray. How persistently we should pray.
Yes.
Yesu akasema mnapoomba, akasema pray without ceasing. Why? Si Mungu hutimiza, ni viumbe wadhaifu, ni malaika hutimiza.
Ndio.
Wanaweza chelewa, wanaweza shikwa, wanaweza sahau, wanaweza kasirika. Kwa hivyo ombeni kabisa mpaka wawadhibitishe. Juu hao ndio nimewaachia wawadhibitishe. Umeielewa hiyo neno tena? Umeielewa tena? Nasema muombe mpaka huyo malaika nimewapea mpaka afanye. Inafaa kila wiki malaika wa Jesus Winner anakosa kutulia sababu yako, sababu yako. Geukia mwenzako amwambie wacha uzembe. Funga, omba, tafuta Mungu zaidi.
Amen.
Mbona si Mungu ni wa upendo?
Yes.
Si anasema yeye huwa anaona desire ya moyo hata kabla uombe. Mbona itimii? Sababu ni malaika utimiza. Mungu hakujagi duniani, ni malaika utimiza. Sasa ikiwa malaika wako hauombi, akiingia vitani hana helmet, akiingia vitani wewe mwenyewe hauna utakatifu. Kama huna utakatifu hana mshipi. Eh? Haiko hanire hata guku. Eh? Malaika wako ukula maombi baba. Malaika wako ukuja juu ya kuomba kwako. Malaika wako ukuja juu ya dhabihu zako na kutafuta Mungu kwako. Sasa ndio maana hawa hapo wamekaa, unaweza kuta mtu aliahidiwa kipawa lakini akikujagi, malaika wake afiki, lakini alitumwa ampe na akamuonyesha kwa maono.
Ndio.
Sasa asipoendelea kuomba, hilo jambo litakaa between heaven and earth, halifanyiki. Ai ai. You call on the Lord, give yourself no rest, and give him, not God, give that angel no rest until he establishes Jerusalem and makes her the praise of the earth.
Yes.
Msikubali hao malaika wapumzike juu nimewatuma kazi ya kuwadhibitisha. Wasumbueni na dhabihu, wasumbueni na kufunga, wakusumbue na maombi mpaka wawadhibitishe. Otherwise mtakaa mkisema niliahidi lakini haitimii. Si ni Mungu alisema watakaa 400 years. Walikaa ngapi?
Yes. 4:30.
430. Akasema mtaenda Canaan, walifika? Hapana, walifika wawili pekee, Caleb na Joshua.
Yes. Joshua.
2 million out. Why? Mungu atasema malaika watimize. Naona kama nimeeleweka. Sasa Mungu awafanyie. Asante.
Amen.
Maintercessor wako wapi? Wewe unadhani naongea na kikundi cha intercessor? Siongei kikundi, naongea na wewe muombaji. Kuna kitu unaweza tolea dhabihu utoe hata mara 10 ukifikiri Mungu haoni, lakini ile vita malaika wako anapitia ndio akutendee ni vita nzito, inahitaji utafute, utafute, utafute Mungu sana. Ndio wengine unasikia omba sana sana sana. Juu hapo inabidi kung'ang'ana kwako. Umeona mahali bidii ya muombaji inatokea? Unaweza kuwa na malaika kama huyu mwenye ni mweusi, anakaa kwa kona na haongei, Hata ukipigwa haongei, haonekani. Kutoka aume mdomo hapa hakusaidii. Hata enda ukae chini tu. Amen. Unaona huyu malaika akiwa hapa, kuna kitu nawaambia. Unaona hapa vile amechangamka mpaka anakaa ni kama anasikia kwenda kutimiza kile ninasema. Ama sinaona mpaka anaumaumwa kwenda kutimiza kile ninasema. Lakini huyu ako hapa alikuja na akanyamaza. Sasa unaweza kuwa wako ni huyu mwenye amenyamaza hapa. Labda ako mlimani anafikiria vile atafungua. Nimeeleweka? Unajua kuna ule hata aache kusumbuliwa. Mungu anakupromise V8. Malaika wako juu hataki leba mingi, anakutana na mtu anauza kama sekete kake pale KTT kameandikwa nyuma mzee ni wewe. Kanatembea hivi. Bora aseme nilikupea gari. Sure, hiyo story iishe. Na yuko hapa kushughulika. Najua I'm telling you the truth. Ni malaika utimiza. Sasa vile utakaa na wao, vile utatembea na wao, hiyo ndio itadetermine kile unapata. Sasa nyinyi endeni mkae, lakini malaika wasitoke. Malaika Dan, unaona vile anafurahia kutolewa. Hata anaacha munapimo asemi. Praise God.